Kiongozi wa zamani wa kijeshi wa Guinea Moussa Dadis Camara ametoroshwa jela na watu waliokuwa na silaha, waziri wa haki wa nchi hiyo amesema. Kundi la watu hao lilishambulia gereza kwenye mji mkuu Conakry mapema Jumamosi hii na kuwachukua Captain Camara na wafungwa wengine watatu. Mmoja kati yao tayari amekamatwa. Waliochukuliwa bado wapo kwenye kesi kwa kuhusika kwa vifo vya zaidi ya watu 150 kwenye maandamano ya mwaka 2009. Haijulikani kama wametekwa au la. Mwanasheria wa Captain Camara ameiambia BBC kuwa kiongozi huyu wa zamani amechukuliwa pasipo kupenda kwake na kwamba kamwe hawezi kujaribu kutoroka jela kwa kuwa ana imani na mfumo wa mahakama wa Guinea. Mipaka ya nchi hiyo imefungwa wakati mamlaka zikiendelea kumsaka na wengine waliotoroshwa. Waziri wa haki wa Guinea Charles Alphonse Wright ametangaza kupitia radio kuwa lazima wakamatwe na waliohusika kushughulikiwa. Milio ya bunduki ilisikika kwenye jiji la Conakry ikianza kabla ya kucha. Magari ya kijeshi yalionekana kuzagaa mtaani. Miongoni mwa walioripotiwa kutoroka ni pamoja na waziri wa zamani wa nchi hiyo Claude Pivi. Karibu watu 157 waliuawa baada ya wanajeshi kuwashambulia watu waliokuwa wakiandamana kupinga utawala wa kijeshi mwaka 2009. Wanawake wengi pia walibakwa. Kanali Pivi, Captain Camara na viongozi wengine 9 wa zamani wanaoshtakiwa wamekanusha madai yote dhidi yao. Captain Camara anashtakiwa kwa kuhusika kuamrisha wanajeshi waliohusika kwenye uhalifu huo. Alichukua madaraka mwaka 2008 pindi rais aliyetawala kwa muda mrefu Lansana Conte kufariki dunia, lakini alipinduliwa na kukimbia nchi muda mfupi baada ya mauaji ya Conakry na baada ya kunusurika kuuawa. Camara mwenye miaka 59 alikuwa akiishi Burkina Faso kabla ya kurejea Guinea Septemba mwaka 2022 kukabiliana na shutuma zake. Guinea kwa sasa ipo chini ya utawala wa kijeshi chini ya Kanali Mamady Doumbouya aliyempindua Rais Alpha Conde mwaka 2021. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.